Hello everyone, my name is Mariam Laushi.
Hello, jina langu ni Maryam Laushi, mwanaharakati kijana, na leo ninakuonyesha mji wangu.
I'm a youth activist and today I'm taking you around my city, Abuja.
Mji mkuu wa Nigeria, Abuja, upo katikati ya nchi na ni kati ya miji inayokuwa kwa kasi ulimwenguni. Ulianzishwa miaka ya 1980 ili kupunguza msongamano na pia kubadilisha uliokuwa mji mkuu Lagos, hatua iliyoashiria kuwezesha shughuli za kisiasa kutoka kaskazini na kusini mwa Nigeria.
To me, Abuja is a center of unity because walking down a busy road like this one at Banex Junction means you don't know who you're bumping into.
Kwangu, Abuja ni mahali pa umoja kwa sababu kwenye makutano ya barabara yenye shughuli nyingi kama hii ya Banex, hujui unakutana na nani.
There are people from different places in the country.
Kuna watu kutoka maeneo mbalimbali nchini, wote walikuja hapa baada ya kufanywa mji mkuu.
Everybody managed to move here after this place was made the capital.
Kwa hivyo ni kama kusanyiko la Wanigeria tofauti tofauti.
So it's like a convergence of different Nigerians.
Kama kitovu cha kisiasa, maandamano mengi hutokea Abuja. Mnamo mwaka 2017 vijana waliandamana kutaka umri unaoruhusiwa ili kuwania ofisi ya kisiasa upunguzwe. Walitumia wito au hashtag not too young to run, yaani si mdogo sana kuweza kuwania, na ujumbe wao ulienea sana mitandaoni. Mnamo Mei mwaka 2018 Rais Muhammadu Buhari alisaini mswada kuhusu wito wao kuwa sheria.
We are currently in the gallery for the House of Representatives.
Tuko katika ukumbi wa wawakilishi katika bunge la taifa mjini Abuja.
This is a key place in the Not Too Young to Run movement because here we had over two-thirds of the members of the House of Representatives vote yes to the Not Too Young to Run law.
Hii ni sehemu muhimu kwa vuguvugu la Not Too Young to Run kwa sababu hapa tulikuwa na zaidi ya theluthi mbili ya wabunge waliopiga kura ya kuitikia wito wetu kuwa sheria.
We had marched here to the National Assembly on more than one occasion, and so we had immense support from the National Assembly, and this is where they voted for it.
Tuliandamana hadi hapa bungeni zaidi ya mara moja na tulipata uungwaji mkono mkubwa bungeni, na hapa ndipo watu waliupigia kura.
Abuja si kitovu tu cha siasa za nchi, bali pia una fahari kuitwa kitovu cha umoja na uliojaa shughuli tele za kitamaduni. Lakini mji huu pia una changamoto zake.
Wuse 2 ndio mtaa ambao ni ghali sana kuishi katika mji huu. Wengi hawamudu kuishi hapa, badala yake wanaishi katika sehemu nyingine za mji. Njoo nami nikuonyeshe.
Abuja pia hufahamika kama mji wa pesa. Eneo la kifahari lililo katikati ya mji ndiko wanakoishi matajiri na watu mashuhuri. Nyumba yenye chumba kimoja cha kulala hugharimu euro 1200. Kwa Wanigeria wengi hawawezi kumudu, ndio sababu wengi wanaishi viungani mwa mji.
We are in a keke now in Gwarinpa, one of the detached settlements in Abuja, and as you can see, it's a bit more crowded.
Sasa tuko kuliko Keke, mtaa wa Gwarinpa, moja makazi yaliyotengwa Abuja, na kama uonavyo kuna watu wengi zaidi.
It looks a bit different from the center of the city.
Huko tofauti na katikati ya mji. Hizi keke haziruhusiwi katikati ya mji ili kuepusha msongamano.
Kekes are not actually allowed in the center of the city to avoid the crowdedness.
Pikipiki pamoja na bajaji maarufu kama keke hazileti taswira nzuri kwa mji, ndio sababu zimepigwa marufuku. Mpangilio wa mji huu unajumuisha bustani. Mji huu una bustani kadhaa na maeneo ya kupumzika. Huku ndiko Wanigeria huja kupumzika na hata kutembea tu na marafiki, au labda kwa shughuli za urembo.
I'm at
Niko bustani ya Millennium, ninapakwa hina leo. Katika lugha ya Hausa inaitwa Lale, ni utamaduni wa harusi na pia fashion.
So I've shown you my city Abuja today.
Kwa hivyo nimekuonyesha mji wangu wa Abuja leo.
Thank you for coming with me. I hope that one day you'll visit us here.
Asante kwa kuwa nami, ninatumai siku moja utatutembelea.
Goodbye.
Kwa heri.